Uhari gani msikilizaji, ni kukaribishe katika chombezo fupi iitwayo Kifo cha Mahaba. Chombezo iliyoandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Imeingizwa sauti pia na Princess Lay. Unaweza kuwasiliana na wasambazaji wa chombezo hii na simulizi nyingine zilizosimuliwa na Abed bin Nasib, Mwenenu Media, kwa kuwasiliana nao kwa namba 0625 99 58 72. Mwenenu Media inapatikana pia katika ukurasa wa YouTube kwa kusikiliza simulizi zetu na taarifa mbalimbali za burudani. Lakini pia unaweza ukasoma simulizi za Abed bin Nasib kupitia ukurasa wa Facebook Jarida la Simulizi. Unaweza kuwasiliana na Princess Lay kwa namba 0753 87 59 62. Hii ni sehemu ya kwanza. Muna na Charles walikuwa wameketi karibu kabisa na kaunta ya baa. Muna alikilaza kichwa chake begani mwa Charles taratibu, akang'ata tindi ya sikio lake, kisha akapitisha ulimi wake taratibu kabla ya kumnong'oneza.
Please, chukua chumba.
Hata kabla Charles hajafanya maamuzi, alihisi mkono wa Muna ukikitembea kiuno chake. Alihisi mkono mwingine wa Muna ukipapasa juu ya zipu yake. Charles akajikuta akiropoka. Waiter! Aliposogea akamwambia, tafadhali naomba chumba. Wakati huu Muna alikuwa akiutembeza mkono wake kufuatisha maumbile ya uume wa Charles kwa ufundi mno. Muda mfupi waiter aliwaletea ufunguo wa chumba namba 3. Waliinuka wakati wanatembea kuelekea mlango wa lodge. Waliokaa katika meza waligeuka wakihesabu mtikisiko wa sehemu za kukalia za Muna. Mwendo wa Muna ulikuwa wa maringo sana na wenye kuvutia. Walipofika chumbani, kabla hata kuikaribia kitanda, Muna alimbabatiza Charles ukutani. Muna alikuwa mtundu sana, lakini Charles naye hakuwa na papara. Ndimi za Charles na Muna wakati huu zilikuwa zikifanya kazi moja, huku Charles akijaribu kutafuta kiungo kinachomsisimua Muna zaidi kabla ya kuikabili G-spot. Hatimaye alitambua kama chuchu za Muna zinapominywa-minywa kwa utaratibu bila kutumia nguvu ndio udhaifu wa Muna. Kwa kukwepa kuzidiwa mapema, Muna alimsukuma Charles katika uwanja wa mapambano. Wakiwa juu ya kitanda, Muna aliutembeza ulimi wake katika shingo ya Charles, huku akibana bana mishipa ya shingo kwa rips za, huku chuchu zake nazo zikikitembea kifua cha Charles. Muna alikuwa akishuka taratibu na Charles alijikuta akivuta pumzi ndefu iliyofuatiwa na neno baby, usiache. Asijue cha kusema zaidi. Muda huu hakuwa katika sayari hii ya dunia. Ulimi wa Muna ulikuwa ukitembea kichwa cha ume wa Charles. Kwa dakika kadhaa hivi Charles aligeuka na kumweka chini Muna. Charles alifanya kuupitisha taratibu uume wake juu ya uke wa Muna, huku akizingatia kile kijisehemu kidogo kilichopamba uke wa Muna. Muna alikuwa akizungusha kiuno chake taratibu sana, mikono yake ikifinyanga finyanga shuka la kitanda. Alikuwa akihema juu juu, akizing'ata ripsi zake. Usingeweza kukiona kiini cha macho yake. Neno moja tu lilikuwa likisikika kwa kukwama kwama sana,
Ah, hapo hapo.
shingo yake ikigeuka huku na kule. Charles aliitembeza mikono yake kutoka kiunoni, akitembea mbavu za Muna mpaka kuyafikia matiti yake. Muna alitoa sauti kubwa ya raha bila kujali nani anasikia.
Oh.
Hakuna mkao Muna alipenda kama kukaa juu ya mwanamume. Hapa ndipo alionyesha uhodari wake katika kuzungusha kiuno chake, huku mikono yake ikiwa juu ya kifua cha Charles aliyekuwa akiunguruma kwa raha. Kiuno cha Muna kilipambwa na cheni nyembamba mno. Muna aliurukia mdomo wa Charles, akaongeza spidi ya kiuno. Miguno ikazidi, mwili wake ulikuwa unatetemeka, jasho jembamba likimtoka. Kwa umakini Charles akajua Muna anataka kufika katika kilele chake. Akakikamata kiuno chake huku akichezesha taratibu cheni ya kiuno, akifanya kumshusha, na yeye Muna akipandisha. Muna alikuwa akitoa maneno yasiyoeleweka. Ile milio ya raha ilitawara.
Oh. Yes, baby. Oh, yeah. Oh, thank you, baby. Oh, so sweet, honey.
Akakakamaa kama ana degedege lililokatishwa na kushusha pumzi.
Oh.
Kwa takribani saa moja na dakika kadhaa walikuwa katika ulimwengu mwingine. Kila mmoja alikuwa akihema pembeni. Alisikika Muna akisema.
Asante Charlie.
Hafra simu yake ikaita. Wote wakatazamana. Baada ya ukimya kidogo,
Oh, ni Johnny.
huku simu ya Muna ikiita, aliamua kupokea.
Hello mume wangu.
Hello, uko poa darling?
Yes, I'm good mume. Nimekumisi sana.
Oh, narudi wiki ijayo. John akauliza, uko wapi?
Nimekuja kusalimia nyumbani kidogo.
Johnny akahoji, ni usiku sasa, ngoja nimpigie Charles akufuate. Muna alimtazama Charles kisha akajibu.
Okay.
Yaraiti John angejua, wala singelitaja jina la Charles. Muda si mrefu simu ya Charles ikaita. Alipopokea, John kwa umakini alihisi kelele zinazofanana na zile alizosikia wakati anaongea na Muna. Je, John atatambua wapi alipo mkewe? Na kama atatambua, nini atakifanya? Usikose kwenye sehemu ya pili ya chombezo hii itwayo Kifo cha Mahaba, chombezo iliyoandikwa na kusimuliwa na Abed bin Nasib. Unaweza kuwasiliana na wasambazaji wa chombezo hii na simulizi nyingine zilizosimuliwa na Abed bin Nasib, Mwenenu Media, kwa kuwasiliana nao kwa namba 0625 99 58 72 72.